Mwananchi Updates.
Karibu kwenye Mwananchi Update ambapo tunakuletea matukio mbalimbali yaliyogusa vichwa vya habari kwa siku ya leo. Na tukianza na stori za kitaifa, watu wawili wameuawa kwa kupigwa na radi kwa nyakati tofauti mkoani Geita, akiwemo aliyekuwa akifua nguo mtoni na mwingine aliyekuwa akichimba viazi shambani wakati mvua ikinyesha. Ofisa mtendaji wa kijiji cha Msangila kata ya Runzewe Magharibi, Emmanuel Masanja amemtaja Naomi Leli anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 28 aliyekuwa akifua nguo bondeni akiwa ameweka mtoto wake pembeni ambapo mtoto amebaki salama. Amesema tukio hilo lililotokea leo Alhamisi Septemba 28, 2023 majira ya saa 5:30 asubuhi wakati mvua iliyokuwa ikiambatana na radi kali ikinyesha. Kwa upande wake, ofisa mtendaji wa kijiji cha Namsega kata ya Runzewe Magharibi, Christopher Kasigwa amesema leo majira ya saa 6:30 mchana mama mmoja aliyetajwa kwa jina la Mama Angelina alifariki dunia kwa kupigwa na radi wakati akichimba viazi alivyokuwa amenunua kwenye shamba la Mzee Deus Flati, mkazi wa kijijini hapo. Tukihamia kwenye habari nyingine, imeelezwa kuwa ugonjwa wa kichaa cha mbwa ni hatari kwa binadamu, kwani kati ya watu 1000 wanaopata ugonjwa huo ni mmoja au wawili ndio wanaopona. Kauli hiyo imetolewa leo na mwakilishi wa Wizara ya Afya Dr. Rogath Kishimba kwenye maadhimisho ya siku ya kichaa cha mbwa yaliyofanyika kitaifa wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma. Dr. Kishimba amesema gharama za kutibu ugonjwa wa kichaa cha mbwa ni kubwa kuliko chanjo inayotolewa, hivyo kukabiliana na tatizo hilo ni wajibu wa wananchi wanaofuga mbwa kuwapa chanjo kwa wakati na kuwafungia ndani ili wasizurure ovyo mitaani. Kwa upande wa habari za kimataifa, kesho wananchi wa Eswatini watachagua wabunge wao katika nchi hiyo ya mwisho kuachia utawala wa kifalme barani Afrika. Zaidi ya wapiga kura 500,000 wamejiandikisha kuchagua wabunge 59 katika uchaguzi huo usiohusisha vyama, ukilaumiwa na makundi yanayotetea demokrasia nchini humo. Uchaguzi huo unakuja ikiwa imepita miaka 2 tangu yalipotokea maandamano ya kudai mabadiliko ya kidemokrasia yaliyokabiliwa na vikosi vya usalama na kusababisha mauaji ya wengi. Kwenye habari za michezo leo, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Damas Ndumbaro, balozi wa Tanzania nchini Misri Dr. Emmanuel Nchimbi na rais wa TFF Wallace Karia wamefika kambi ya timu ya Singida Big Stars iliyopo jijini Cairo nchini Misri kwa ajili ya hali na kuzungumza na wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi wa timu hiyo. Viongozi hao wameenda kuongeza hamasa ya mchezo wa Jumapili dhidi ya Future FC ambao ni mchezo muhimu wa kufuzu kwenda hatua ya makundi katika michezo ya kombe la shirikisho Afrika. Na hayo ni baadhi tu ya matukio yaliyojiri leo. Kwa habari nyingine nyingi zilizochambuliwa kwa kina, usiache kujipatia nakala za magazeti yako ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen. Kwa leo sina la ziada, tukutane tena kesho. Jina langu ni Anna Potnas.
Mwananchi Updates.